As hope of finding the missing fisherman Brian Odhiambo dead or alive continues to slip away, his mother Elizabeth Auma today caught the attention of the national government, airing her grievances directly to Interior Cabinet Secretary Kipchumba Murkomen. 2 months since the fisherman disappeared at Lake Nakuru National Park. Now the mother sped through a crowd to the podium, forcing Murkomen to cut short his speech during the launch of a mobile registration drive for issuance of national identity cards in Shabab, Nakuru. Ken Gashui was there and now reports.
Ni sawa, wacha akuje tu, wacha akuje, wacha na yeye.
When the opportunity presented itself and motherly instincts kicked in, Elizabeth Auma did not waste a second as she ran towards Interior Cabinet Secretary Kipchumba Murkomen to air her grievances on the disappearance of her son Brian Odhiambo, allegedly at the hands of KWS officers at Lake Nakuru National Park 2 months ago.
Hakuna kitu Brian alitukosea sisi ya kusema kwamba angeweza kupotea kwa nchi, na hata mtu akitukosea afai kupotea. Anafaa mtu akishikwa anapelekwa kwa police station, tunaandika ripoti, anastakiwa.
After listening to her, Murkomen laid bare what has been an open secret but talked about in hushed tones, that the KWS Rangers are the main participants and beneficiaries of illegal fishing at the park. He announced an action against those involved in Brian's disappearance.
Kuna maofisa wachache ambao wanafanya kazi kwa KWS ambao wako kwa biashara haramu kwa hapa hii lake ya Nakuru, watapelekwa kotini na wataondolewa kwa kazi. Mimi niko in solidarity with you kwa kuhakikisha kwamba tutafanya lolote liwezekanalo.
DPP alipeana ile watu ya askari ya Kenya Wildlife Services wapelekwe kotini, lakini baadaye tena the same ODPP akaita hiyo file ya hiyo. Naona ni njama ilifanywa between watu ya Kenya Wildlife Services na watu ya security ndio warudishe hiyo file so that they can go and save those people. It's not acceptable.
This was during the launch of mobile registration drive for issuance of national identity cards in Shabab, Nakuru, where the CS announced the scrapping of registration fees for new applicants, changes which have been published in the Kenya Gazette.
Wale wanakuja mara ya kwanza kuchukua IDs lazima wafanye bure, kwa sababu hivi sasa watu wanalipishwa pesa shilingi 300. This is a crucial step in ensuring that every Kenyan has access to essential services.
On lifting of vetting of border communities prior to issuance of national IDs, the State Department has said it has put in place measures to ensure only legitimate Kenyans are registered.
Chifu anasema huyu ni baba na mimi najua huyu ni mtoto yake. Tukisajili raia mwenye simu Kenya, tutaweka chifu ndani. Ule mtu alikuja akasema yeye ni mama ya huyu mtoto ama yeye ni baba ya huyu mtoto, tutashika tuweke yeye ndani.
The discontinuation of vetting is merely meant to ensure a more efficient, customer-friendly registration process.
Ken Gashuhi, KTN.
Well, from Nakuru, let's